Hivyo ujenzi wa minara ya mawasiliano umefanyika kwenye kata 2579 kati ya kata 3956 ambazo tunazo Tanzania bara, ambayo ni sawa na kuzifikia kata 65%. Na kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu wizara yetu ni ya Muungano, tumezifikia kata 101 kati ya kata 110 ambayo ni sawa na 92% ya kuzifikia kata au shehia zote, wadi zote kule Zanzibar. Ndugu zangu, mnara mmoja unapojengwa kwenye hizi kata nilizotamka 2579 una uwezo wa kuhudumia eneo la umbali wa kilomita 11 toka mnara ulipojengwa kwa kilomita 11 kwenda kwenye pande zote mbili. Lakini hizi kilomita 11 zinategemea pia na ni eneo gani. Eneo ambalo ni tambarare zinafika zote 11. Eneo ambalo lina milima tunashuka kufika kwenye kilomita 9 mpaka kilomita 6 kutegemea na urefu wa milima, na sote tunafahamu jiografia ya taifa letu. Nataka kumaanisha nini? Namaanisha kwamba bado tuna kazi ya kufanya ndani ya miaka miwili mitatu ijayo ili kuhakikisha sasa tunawafikia Watanzania wote kwenye kata zote 3956. Na kwa azma hii hii ya kutamani kuwafikia Watanzania wote, serikali yetu kupitia mfuko wa mawasiliano kwa umma tumetangaza zabuni ya shilingi bilioni 37.7 za ujenzi wa minara mingine 224 ili tuweze kuendelea kuwahudumia wananchi wetu. Lakini pia tumeamua kupeleka huduma za mawasiliano kwenye halmashauri 10 ambazo zilikuwa hazina kabisa huduma za mawasiliano. Halmashauri zenyewe ni halmashauri ya Mbogwe, halmashauri ya Tanganyika, halmashauri ya Kakonko, halmashauri ya Malinyi, halmashauri ya Mtwara Vijijini, halmashauri ya Pangani, halmashauri ya Bariadi, Nzega na kule Kilindi. Kwa hiyo tunakwenda kuzifikia taasisi zetu zote na huduma hii iwafikie wananchi wetu wote.